Kwema.
Kwema.
Umechangamka au umepoa?
Nimepoa kiukweli.
Mbona umepoa?
Nimepoa sana, sio nimepoa, nimepoa mno.
Kwa nini umepoa mno?
Hii mechi kwa pointi 3. Ilikuwa pointi 3 kabisa, bahati mbaya, si niseme bahati, yani sielewi, lakini mechi ilikuwa ni ya pointi 3 kabisa za wazi tumezipoteza. Ila ndo mpira, si unajua?
Unahisi nini kimezuia?
Bahati kwa yetu. Bahati kwa yetu. Tunajua kwenye mipira bwana kuna muda bahati inachukua. Lakini kwa leo 70% ilikuwa game yetu. Hata goli ukiliangalia wewe umeelewa ile goli?
Kweli ilikuwaje? Mbona kama alila kwenu?
Kwenye kama la kwetu na kweli.
Mbona na kweli?
Ni kweli kama la kwetu. Lakini sasa unajua ukiwa nyumbani hizi nafasi zinapokuja bidi uzitumie kwa 90%. So tumepata nafasi ya kuongoza, kurudi wanasawazisha ile pia moyo wa shabiki, wachezaji wage nafanya nini? Inakata. Lakini kiukweli wa Mungu leo hii ilikuwa ni game yetu. Na hizi pointi mbili tulizozikosa ni muhimu mno. Tumerudi kwenye mfumo sasa, kwanza kuombea watu wapoteze, watu wa draw ili sisi tupite. Hii tushafika huko kwa sababu FAR Rabat akishinda anakuwa kama sisi. Tuna mechi naye wapi? Kwake. Ina maana sisi tunataka tuende kwake tutoe draw. Wakitufunga shughuli inakuwa nyingine. Kundi inakuwa bichi.
Kwa umepoteza matumaini kabisa.
Tumaini lipo. Nafasi ya kupita tunao kubwa sana. Ila tumeenda kutia ugumu wenyewe.
Al Ahly wenzako walikuwa wanashangilia baadhi hapa, wanaonekana kama vile wamefurahi, wanasema kwamba wewe Al Ahly utoke naye sare.
Unajua ipo hivi, sisi tulivyowekeza na tulipofikia sasa hivi, wale Al Ahly ni wenzetu.
Uko nao sawa sawa?
Tuko nao sawa.
Eneo gani?
Yaani sio eneo gani? Wao watu sisi eneo gani wako sawa na sisi? Tuko nao sawa. Kuanzia kwa kipa. Unajua kipa yetu ni kipa namba 3 dunia na nili Afrika nzima. Wao hawana. Ukimchukua Pacome amefanya nani kwa upande wao? Hivi umeona Domaro wewe?
Damaro kafanya nini?
Unajua ile Dieng leo hajaonekana. Kaka mpiga picha.
Goli lao kafunga nani kwani?
Nani?
Goli lao kafunga nani?
Si Dieng. Limedondokea kwa nani? Unajua kuna goli unafunga. Unajua goli sasa ameshinda Baka eh? Unamsifia?
Ndio.
Basi msifie na Dieng. Ya kudondokea pahala. Unajua ile Dieng mechi iliyopita alitupoteza. Ile Domaro wallahi asipopambana hizo mechi sio akapewe nani? Amempoteza ule mshikaji.
Unataka kusema kwamba Dieng na Baka wote tusiwasifie katika
Asifie magoli sasa amedondoka. Sasa Baka utamsi. Baka sio imemwangukia twende, sio mambo yake yale. Ndio kaa Dieng sio mambo yao. Lakini ukweli wa Mungu kwamba pointi mbili zilizopotea zilikuwa muhimu sana kwetu sisi Yanga.
Yangzi wanasemaje?
Yangzi kwa kweli ni wazima. Wewe mwenyekiti njoo hapa.
Ndio mwenyekiti wa Yangzi huyu wewe.
Yangzi bwana.
Unaitwa nani bwana wewe?
Engineer Saidi Ali.
Na wewe ni engineer?
Yes.
Umejipachika engineer?
In short Yangzi maengineer ni wengi.
Mna engineer ni?
Hebu jamisha vizuri elewe.
Mna engineer nataka nijue maana naambiwa maengineer wengi.
Tuna engineer nchi na football. Yeah.
Kwenye football wewe una engineer kitu gani pale?
Mipango ya kuinua vijana katika masuala ya soka, lakini pia na kuisupport club. Yeah.
Jina lako nani?
Engineer Saidi Ali Msanga.
Engineer Saidi Ali.
Yeah.
Yaani lazima tu muipachike Saidi iwepo tu kama engineer Hersi Ali Saidi na wewe Saidi lazima iwepo. Jamani nyinyi.
Hapana, ni jina langu rasmi.
Bwana hongera. Mwisho sijamalizana naye bwana mkubwa. Hatujamalizana bana.
Sawa, mwenyekiti usiondoke. Asiondoke, tuendelee.
Na wewe ni nani kama mwenyekiti?
Kwa kweli mimi nipo kama unavyoniona.
Kwamba upo upo.
Mimi nipo.
Haiwezekani bwana.
Mwenyekiti sema wewe, sema wewe, sema.
Ya, huyu ni mwanachama hai lakini pia yuko katika timu ya Dicto. Yangzi.
Yangzi. Kwani maana Yangzi? Unanichanganya wewe.
Unajua kwenye kila sehemu kwenye umati mkubwa kama hauna generation ya vijana wenye miaka 35 kushuka chini, hiyo sehemu endeleo hakuna. Unajua mwenyekiti wangu ukimwangalia alivyo age yake hajavuka 30.
Hajavuka 30. Huyu bado anaonekana mdogo dogo. Wewe sasa.
Huyu ni digital manager.
Kwenye digital hata mkiwa wakubwa kweli.
Huyu digital. Huyu miaka 30
Wewe. Wewe umekanga.
Nikadiria na miaka mingapi? Nikadiria na miaka mingapi?
Ukadiria kazi lakini wewe bwana. Au nyinyi mmetarget ngapi pale?
Ni ndevu hajanyoa.
Kama zako tu.
Huyu ni marketing, huyu naye ni engineer Ayub.
Mbona engineer nyingi?
Tulia sasa, sisi tunajua ujue ili uweze kuendelea vizuri sehemu yako weka wasomi.
Na wewe engineer?
Mimi sio engineer, mimi elimu yangu sio engineer.
Wewe Yangzi wamesoma sana.
Sio wamesoma, wamesoma mno.
Wamesoma
fupi vijana wa this generation, this yani generation Z, most of us ni tumesoma. Sawa, tuna Na Yanga kama unafuatilia toka tumeingia kwenye transition, hata viongozi wetu tuliokuwa nao ni wasomi. Tunaongozwa na engineer. Sasa Engineer Hersi wa baadaye ndio kina sisi.
Wewe umo kwa Engineer Hersi wa baadaye.
Nimo.
Zungumzie boli baba la leo hili baba.
Sawa.
Zungumzie boli la leo, engineer anajua boli kucheza, kuliongoza.
Mimi najua kucheza boli.
Namba ngapi unacheza?
Mimi naweza nikacheza wing zote, kulia na kushoto.
Pale Yanga na?
Eh?
Kama wewe ukijenga pale Yanga.
Umemwona yule mtoto nani yule Okelo?
Allan Okello.
Allan Okello.
Wewe.
Sasa mimi yule ndo type zangu zile.
Kama yeye.
Kama yeye. Na clip mkene simu naweza nikakuonesha.
Kwamba mtaalamu sana wewe.
Ni basi tu.
Haya, sasa leo mambo yamekuwa.
Mtu ndo hivyo yanasababisha tuna wengine wanajua sisi wazazi wetu hawakupenda sana tuwe wachezaji.
Walipenda uwe nani?
Walipenda walituwekezea katika elimu. So unajua wazazi wetu wanaamini elimu ndio funguo ya maisha. Na si sikutaka kumwangusha mzazi wangu. Yeah. Lakini ile passion ya mpira ipo kwenye damu.
Nini kimezuia leo msiwafunge Al Ahly hapa?
Nadhani tu ni mbinu. Lakini wewe mwenyewe umekuwa shahidi, umeona dakika 90 zote. Muda wote tulikuwa tunawapumulia upande wao. Lakini wamekuja na plani yao nzuri ya kutuzuia na kushambulia kwa kuvizia. Iko ndio kimetucost. Tume create a lot of chances. Tumeshindwa tu kuzigeuza kuwa nini, kuwa magoli. So far tume perform vizuri. Dakika tano za kwanza umeona muda wote tulikuwa kwenye half yao. Tumejitahidi mno ku hold up, kuziba nafasi zote, kutengeneza mashambulizi. Bahati haikuwa kwetu.
Kila la heri.
Asante dada.